Karibu ambao watasimamia hili, na nyinyi mkilitangaza ili lengo watokee, kama wanavyosema Waswahili, wa Samaria wema walisimamia hilo, si neno. Wasalati alaihi, na kumswalia huyo maiti, wa nahwi dhalika, na mfano na siku hayo mengine ambayo anashabihiana na hii. Wa fihi ahadithu, na ndani ya mambo jambo hili la kutangazia kuhusu kifo kuna hadithi nyingi. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naa an-Najashiyya fi al-yawm alladhi mata fihi, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtangazia kifo an-Najashi, na alitangaza habari za kufa kwake an-Najashi kwenye ile siku ambayo yeye alikufa. An-Najashi alayhi wasallam. Kharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'an, Mtume alitoka kwenye musalla, na musalla katika lugha ya Kiarabu ni sehemu iliyokuwa wazi, inaitwa musalla. Na katika sunna ambayo ni mahjura kwa wengi sana, swala la kusaliwa maiti viwanjani. Sunna swala zifuatazo ziswaliwe viwanjani, hizi nitakazozitaja hizi. Mtume hakukuthibiti kwamba kaziswali kwenye msikiti hata siku moja. Wanachuoni wakasema kwamba zitaswaliwa msikitini kukitokea dharura. Kwanza Idi ima adha au fitri, sunna ni kuswaliwa viwanjani, na kwenye hilo kuna hadithi nyingi sana. Na huyu huyu Sheikh Albani Allah amrehemu, ana risala fupi ambayo yaitwa Salatul Eidaini fil Musalla hiya Sunna, kuswali idi mbili katika sehemu za viwanja, hiyo ndiyo sunna. Ili jina la kitabu. Swala ya pili, salatul mayit, kumswalia maiti. Sunna maiti aswaliwe sehemu za uwazi viwanjani. Kadhalika swala ya kupatwa jua au kupatwa mwezi, au kuswali zile swala au zile adhiya zile za fungamana nazo swala zile kwenye kutaka mvua inyeshe zile. Kadhalika itakapotokea kadhalika kuomba nini, kuomba labda mathalan hali ya ukame, zile swala ambazo zimesuniwa kusaliwa viwanjani, sehemu za uwazi. Kwa hiyo Mtume fasafa bihim, akawapanga safu wao, wakabbara arba'an, na akaleta takbira mara nne, maana Allahu akbar, suratul Fatiha, na ikiwezekana wama tayassara min alquran, mtu kusoma. Allahu akbar ya pili, as-salatu ala nabii. Allahu akbar ya tatu ni kumwombea dua maiti. Allahu akbar ya nne ni kutoa salamu. Na pia kuna kauli kwamba salamu ni moja ama ni mbili, kuna khilafu. Kuna walioona kwamba kwenye swala ya jeneza salamu ni moja, ni moja tu, wa salamu alaikum wa rahmatullah, hiyo hiyo moja, tena yaminan, kulia. Na kuna walioona kwamba ni mbili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hivi kisha baadaye kuna ambao wameona mbili. Ila kwa mujibu wa ahadith na tatabu na kuangalia namna anavyoelezea lile, kuwa kila moja lina mashiko kwenye hilo, ila lenye kusema kwamba ni salamu moja pia ndio lina mashiko ya juu zaidi. So zimekuja hadithi kabisa Mtume akatoa salamu hii moja. Lakini masala ya fiqhi hakuna kuzozana kwenye hayo, kwa sababu ni furu wal masail, si katika masala ya itikadi. Hadithi hii amepokea Imamu Al-Bukhari na wasio wao kadhalika, na itakuja utajo wa kutaja ziada zake zote pamoja na utofauti wa njia zake katika masala ya 60 kwenye hadithi ya 7.